Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa zinakufikia. 6TV kibabe.
Mpenzi mtazamaji wa 6TV Kibabe, na hapa tuko na Mwana FA hapa, tumekuja kupiga naye story kuhusiana na kipindi cha kwanza tayari ndio kimeshafanyika. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Kipindi cha kwanza kimeishwa. Naomba unipe taswira ya jinsi mchezo ambavyo umeuona mpaka sasa hivi.
Mchezo mzuri, wapenda soka tumeufurahia kusema kweli. Timu inaonyesha uhai, inaonyesha tulipoishia msimu uliopita ambapo napo tulikuwa na kikosi kizuri na kilikuwa kinacheza vizuri. Tume upgrade, kuna hatua tumepiga. Timu inacheza vizuri na ni kipindi cha kwanza cha msimu huu mimi kukiangalia cha Simba, na kusema kweli roho yangu imesuzika.
Na kwa kipindi hichi hapa, nini taswira yako kwa baada ya mchezo kuisha?
Mchezo haujaisha, kipindi cha kwanza kimeisha na maoni yangu ndo hayo niliyokupa kwamba nimefurahia timu ime upgrade na inacheza vizuri ambavyo tulikuwa tunatarajia.
Maoni yako wewe?
Kwa tumeona usajili mpya wa klabu ya Simba. Nini mtazamo wako? Mchezaji yupi hasa ambaye amekuvutia katika wachezaji wote ambao wamesajiliwa japo kwa dakika kwanza kipindi cha kwanza?
So, wachezaji wote wamecheza, kila mtu kafanya kazi yake. Unaona mwana yule center da Silva Brazil anakuwepo wakati cross zinapigwa kule, lakini anakuwa mtu wa kwanza kufika upande wetu wakati mpira ukiwa unakuja kwetu. Lakini wachezaji ambao wameninyoosha kabisa na nimefurahia usajili wao ni Deo Kanda na Sharif yule Msudani pale katikati. Kuna vitu vya sikukuu vingi sana vinapigwa.
Ya, tumeona bado Simba inafanya makosa yale yale ya kuruhusu magoli ya vichwa na magoli pia ya kona. Tunaona mabeki wa Simba waruki. Unadhani bado tatizo ni lile lile au mwalimu tayari amelipatia tiba?
But I don't know, useme Simba inaruhusu magoli, Simba imeruhusu goli moja.
Ya, ndio yale yale ambayo alikuwa yakiruhusiwa pia katika michezo iliyopita.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nataka kujudge kwa kosa lile moja. Ni kweli kosa lilikuwa la mabeki na unaona yule mfungaji alipiga free header kabisa. Yaani hakuwa na bugwadha yoyote wakati anafunga ile goli. Sasa pengine mabeki walijisahau tu ama namna gani, lakini so far kama watakuwa wanafanya vile then tutakuwa na makosa yale yale ambayo tumekuwa tunafanya, lakini siamini, naona sasa hivi kama kuna kuelewana, mabeki wana composure nzuri. Naamini ni kosa tu la kiufundi ambalo beki yoyote duniani anaweza kulifanya.
Okay.
Asalamu alaykum. Mambo mengine kutoka mechi. Bana, nipo na mwana FA, ni shabiki wa Simba. Atuambie kwanza siku ya leo kwake ameipokeaje, afu tutakuja kuuliza mambo mengine. Bwana, tuambie kama shabiki wa Simba leo siku umeipokeaje?
Simba Day ina miaka 10 sasa na unaona kila mwaka inakuwa siku nzuri, inakuwa kama siku ya sikukuu. Leo ni Jumanne, unaona uwanja umejaa kwa saa 10, saa 11 watu 60,000 wameziba uwanja, na kama nakumbuka kwa rekodi za uwanja una watu 65,000. Kwa hiyo hata sio 60,000, nafikiri ni watu 65,000. Na kimchezo Simba inacheza vizuri, timu inacheza vizuri vile ambavyo tulikuwa tunatarajia baada ya usajili mzito ambao tumekuwa tunaufanya.
Okay, tuambie kikosi cha timu yako, usajili uliofanya, umedeserve, umestahili kwa michuano ya ndani na nje?
Yeah, nafikiri ukiangalia wachezaji walioko ndani, tuna timu kama hiyo iko nje na ya ndani inacheza vizuri na una uhakika kina Jibu, kina Ndemla, kina Boko wote wako nje unajua. Kwa hiyo unapata matumaini kwamba bado kuna vyuma viko nje na bado timu iliyoko ndani inacheza vizuri sana.
Wiki hii mnakwenda kucheza mechi ya kimataifa kule Msumbiji. Kwa unavyoona timu yako, nadhani inaweza ikafanya vyema kama msimu uliopita kimataifa.
Hamna timu ya Msumbiji inaweza kutoka kwa Simba. Come on man. Of course tutafanya vizuri.
Okay, kuelekea msimu unaokuja wa ligi kuu, unawaambia nini mashabiki wa Simba na wapinzani wenu?
Mimi natamani tu mechi ya Yanga hiyo wiki ijayo.
Hawajasikia, rudia bwana.
Ndio hivyo.
Okay, basi FA basi toa neno moja kwa watani wenu wa jadi. Unawaambia nini?
Lakini ana mengi tuingie kukaa naye hapa.
Tuseme kwamba wajiandae, safari hii tumekuja na mkikosi kwa kweli. Yaani sio janja janja. Na kusema ukweli si hatujasajili kwa ajili ya Yanga, tumesajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Depth yetu ya timu iko ni kubwa na tuna wachezaji ambao wanajua kabisa wanachokitaka. Hatukuchangisha changisha, hatukuokota ukota wachezaji.
Okay, mimi nakutakia la heri bro.
Asante.